وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا.
Na pale tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Iblisi. Akasema, je, nimsujudie uliyemuumba kwa udongo?
قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ لَئِنْ أَخَّرْتَنِ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا.
Akasema, hebu niambie habari ya huyu uliyemtukuza juu yangu. Ukiniakhirisha mpaka siku ya kiyama, hapana shaka nitawaangamiza dhuria zake wasipokuwa wachache tu.
قَالَ اذْهَبْ فَمَن تَبِعَكَ مِنْهُمْ فَإِنَّ جَهَنَّمَ جَزَاؤُكُمْ جَزَاءً مَّوْفُورًا.
Akasema Mwenyezi Mungu, ondokelea mbali. Atakaye kufuata katika wao, basi Jahannam itakuwa ndiyo malipo yenu, malipo ya kutimia.
وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُم بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِم بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ ۚ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا.
Na wachochee wawezao katika wao kwa sauti yako, na wakusanyie jeshi lako la wapandao farasi na waendao kwa miguu, na shirikiana nao katika mali na wana, na waahidi. Na shetani hawapi ahadi ila ya udanganyifu.
إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ ۚ وَكَفَىٰ بِرَبِّكَ وَكِيلًا.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
رَبُّكُمُ الَّذِي يُزْجِي لَكُمُ الْفُلْكَ فِي الْبَحْرِ لِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ ۚ إِنَّهُ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا.
Mola wenu mlezi ndiye anayekuendesheni merikebu katika bahari ili mtafute katika fadhila zake. Hakika yeye ni mwenye kukurehemuni nyinyi.
وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ ۚ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا.
Na inapokufikieni taabu katika bahari, hao mnaowaomba wanapotea isipokuwa yeye tu. Na anapokuvueni mkafika nchi kavu, mnageuka. Ama mwanadamu ni mwingi wa kukanusha.
أَفَأَمِنتُمْ أَن يَخْسِفَ بِكُمْ جَانِبَ الْبَرِّ أَوْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ وَكِيلًا؟
Je, mmeaminisha ya kuwa hatakudidimizeni upande wowote katika nchi kavu au kwamba hatakuleteni tufani la kokoto kisha msipate wa kumtegemea?
أَمْ أَمِنتُمْ أَن يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَىٰ فَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ قَاصِفًا مِّنَ الرِّيحِ فَيُغْرِقَكُم بِمَا كَفَرْتُمْ ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِيعًا.
Ama mmeainisha ya kuwa atakurudisheni humo mara nyingine na kukupelekeeni kimbunga cha upepo akakuzamisheni kwa mlivyokufuru, na kisha msipate kukunusuruni nasi.
وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُم عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا.
Na hakika tumewatukuza wanadamu, na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri, na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na Mwenyezi Mungu anakumbusha asili ya kuumba na uadui baina ya mwanadamu na Iblisi. Pale alipowaambia malaika, msujudieni Adamu kwa kumwamkia na kumheshimu kwa kumuinamia. Hapo hapo akasujudu, isipokuwa Iblisi akakataa. Na akasema kwa chuki, vipi nimsujudie uliyemuumba kwa udongo, na hali mimi umeniumba kwa moto, mimi ni bora kuliko yeye. Iblisi akasema, ewe Mola wangu mlezi, hebu niambie habari za huyu uliyemtukuza juu yangu, ukaniamrisha nimsujudie. Kwa nini ukamtukuza kuliko mimi, na mimi ni bora kuliko yeye? Na hapa kwa utukufu wako, ukinibakisha ni hai mpaka siku ya kiyama, basi nitawahiliki dhuria zao wataowazaa kwa kuwaghuri, isipokuwa wachache tu kati yao utakaowalinda na kuhifadhi. Mola akamwambia kwa kumtisha na kumlegezea kamba, endelea na shani yako uliyojichagulia kuifuata. Atakayekutii wewe katika wana wa Adamu, basi jahanamu itakuwa ndiyo malipo yako na yao, malipo ya kutosha yaliyokamilika. Na wazuge na wavute kwa kuwaita muasi Mwenyezi Mungu hao na waweza miongoni mwao. Nafanya kila juhudi yako ya namna zote za udanganyifu. Nashirikiana nao katika kuchuma mali ya haramu na kuyatumia kwa haramu, na kuwafurahisha watoto na kuwaghuri wafanye fisadi, na wape ahadi za uongo kama kuwa miungu yao itawaombea na kuwa watapata utukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nasaba zao. Na shetani hawaahidi wafuasi wake ila kwa udanganyifu na uficho. Ama waja wangu walionisafia nia mimi, wewe huna uwezo wa kuwapotoa, kwa kuwa wao wanamtegemea Mola wao mlezi, na yeye anatosha kabisa kuwa ni wa kuwanusuru wakimtaka msaada wa kusalimika nawe. Mola wenu mlezi ni yeye peke yake ndiye anayeziendesha merikebu baharini, ambazo kwazo nyinyi mnatafuta manufaa kwa biashara na mengineyo. Yeye daima ni mwenye rehema kwenu. Mkisibiwa na madhara na mkakabiliwa na hatari katika bahari, ukukimbieni wote hao muombao kwa haja zenu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwani nyinyi hapo hamumkumbuki mwinginewe. Lakini akishakuvueni na kuzama na kukufikisheni nchi kavu, mnaacha tauhidi kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na mnakufuru neema. Ndiyo mtindo wa binadamu daima kukataa neema.
Na hapo tukishakuvueni mkafika nchi kavu, kwani ndiyo mmeaminisha kuwa basi haikupateni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hasha, akitaka anaweza akaipindua ardhi, ikakuteketezeni chini yake. Na akitaka atakupelekeni upepo mkali, ukutupieni kokoto na mawe, na wala msipate kukulindeni na yanakupateni. Au nyinyi mmeaminisha kuwa Mola wenu mlezi hatakurejesheni tena baharini, na akuleteeni tufani la pepo livunjilie mbali hicho chombo chenu, akakuzamisheni kwa sababu ya kutothamini neema yake pale alipokuokoeni mara ya kwanza. Tena hapo hamtapata kukuteteeni kwetu kwa tulio kufanyieni ili mpate kusalimika. Na hakika sisi tumewatukuza wana wa Adamu kwa kuwapa umbo zuri lililonyooka na matamshi na uwezo wa kuhiari mambo. Na tukawapa heshima na utukufu pindi wakitii. Na tukawapakia nchi kavu juu ya wanyama na baharini katika merikebu. Na tukawaruzuku vitu vitamu. Na tukawafadhilisha fadhila kubwa kuliko viumbe vingi kwa kuwapa akili na kuweza kufikiri.